Ni Jumatatu hiyo tarehe 12 mwezi wa 8 2024 ni Bagamoyo, na hii ni saa 1:15 kwa saa za Afrika Mashariki. Naam, Alhaji Said Ibn Mpeta, shukrani sana kunifikisha hapa wakati huu. Naam, ni kamati ya uhamasishaji na habari ya mashindano ya kimataifa ya Qur'ani ya wasichana yatakayofanyika 31 Agosti pale uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Moja kwa moja Alhaji Omar Ramia, mshauri maalum wa Mufti kanda ya Pwani, yuko hapa na huyu pia ni mshauri wa kamati hii, lakini huyu atatufikisha moja kwa moja hadi kwa Sheikh Muhammad Ramia kwa sababu Zawiya Qadiria ya Muharitani, naam, inajulikana kwamba watu wengi kutoka hapa wanasema mamia kwa mamia wataelekea jijini Dar es Salaam siku hiyo ya mashindano. Masjidi maarufu ya Masjid Sheikh Ramia Bagamoyo, mji huu mkongwe, mji adhimu wa watu wenye heshima. Huyu hapa Sheikh Omar Ramia, mshauri maalum wa Mufti wa Tanzania.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaa alhadhirin, Waislamu wenzangu, mimi nikiwa kama mshauri wa Mufti Taifa ninayoshughulikia kanda ya Pwani, ninatoa wito na ninampongeza Mufti wetu Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana kwa kuandaa mashindano ya wanawake Tanzania ambayo yatatumikisha dunia nzima. Kuna nchi 11 tarehe 31 mwezi huu. Tunatakiwa Waislamu wote Walkadiria na wasio Walkadiria, kwa sababu mashindano ya Qur'ani, kila taasisi, kila jumuiya ya Kiislamu wamo ndani ya kusoma Qur'ani. Kwa hiyo mashindano haya ni ya Waislamu wote. Haya mashindano watashindanishiana wanawake, manake wakina mama, lakini sio kwa kuwa mashindano ya wanawake wanaume tusende, hapana. Kwa mamlaka lilopewa na Mufti, tutakuwa katika maandalizi ya echa zisizopungua 30 au 25, zote zielekee tarehe hiyo 31 Benjamin William Mkapa, kutoka Bagamoyo kuelekea uwanja wa Taifa maarufu William Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo mashehe wa kata, mashehe wa mikoa, waozeshaji ndoa za Kiislamu, waalimu wa madrasa, shime shime kwa lugha ya Pwani, msikose kufika na tuhamasishane ili tumpe maua yake Mufti Dr. Sheikh Abubakar Zuberi, kwani haya ndiyo mashindano ya kwanza Tanzania ya wanawake. Mashindano mengi lakini kwa ya wanaume, lakini haya ni ya wanawake. Twendeni tukapate thawabu, twendeni tukaburudike kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu, kwani kitabu cha Mwenyezi Mungu ndiyo kinatuongoza sisi katika mambo yote, maisha, uchumi, akhera. Huwezi kuipata pepo bila kuitumikishia hapa duniani. Kadiria kokote walipo Tanzania, tunatoa utaratibu hapa Zawiani, ikiwa kwa nafasi nyingine mimi ni mwenyekiti wa Zawia na Shekhe Abdul Qadri na Shekhe Ramia, kwamba siku hiyo Kadiria wote wamiminike katika uwanja wa Mkapa. Na hapa tushaweka utaratibu mzuri kuhakikisha watu wote wanamiminika kutoka hapa Bagamoyo Kwenda uwanja wa William Benjamin Mkapa ili kuhudhuria mashindano haya makubwa ya wanawake ya dunia. Na mimi kama mshauri wa Mufti, mara hii siachii kitu, nasimamia mimi mwenyewe mpaka tunahakikisha jambo hili linafana, kwa sababu jambo hili la Waislamu wote.
Naam, Harith Othman Nkussa ni kutoka Bagamoyo na hapa niko kwenye ikulu ya Mheshimiwa mshauri maalum wa Mufti Alhaji Omar. Shukran sana Alhaji Sheikh Omar. Naam, unashukuriwa sana na wote watakaoshiriki kwenye mashindano, na Mheshimiwa Mufti bila shaka atakushukuru sana na amesha kushukuru madam. Naam, na koti leo lilikuwa maridadi na nataka niseme lilikuwa maridadi koti leo. Linaonyesha kwamba hapa ni mahala penyewe. Ni lazima pia nimshukuru sana Sheikh Ramadhan Juma, lakini huyu ni katika wazee wa Kongo kwenye jiji hili la Bagamoyo, lakini mshauri naye anamshauri, mshauri naye ana wasaidizi, ana watu wa karibu. Maanake mshauri lazima ashauriwe ili naye apeleke ushauri mzuri kwa Samahat Mufti Jumhuria. Na koti hili pia linaonyesha umakini. Na mimi nimpeleke shukurani zangu Alhaji Said Ibn Mpeta ambaye ndiye aliyenileta mpaka hapa, dereva yule yule, lakini ni katibu wa kamati mahsusi, kamati ya uhamasishaji, lakini Sheikh mwenyewe Dr. Abubakar Zubair bin Ali bin Mbwana, shukrani sana na wote watakaohudhuria kwenye mashindano makubwa ya kimataifa ya kuhifadhi Qur'ani ya wasichana. Naam, 31 tukutane uwanja wa Taifa. Wa shukrani.